Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana wameweza kuposti video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady, Muna Love, lakini vile vile na Tiffah mwana wa Dangote.
Yep.
Kazi utilie Tiffah mwana wa Dangote. Ai, mimi ningekuwa msanii ningekuwa mbali.
Hamna, yani usingetoboa hata kidogo, yani show yako yani ni wale, yani bora tubaki hapa moja kati ya habari.
Ha? Bora nibaki huko huko tu.
Tubaki tu na kina Zari, tubaki na kina Hamisa wetu, kina Tanasha fresh imeshaendelea. Lakini kwenye kuimba ndio wale mnaotangaza show hafu hawaji watu. Na Baba Levo alikuwa msikia kwamba walishawahi kupiga show, hakuna walikuja si watu kama 10 na kitu. Baba Levo akamwambia tulikuwa wasanii wengi, ikabidi ni washauri tukanywe pombe tupande jukwaa tulisi kama kuna watu wengi. Yaani ukiwa umelewa ile wengi unakuwa kama kuna watu wengi, tutaimba tu. Lakini hiyo siku kwa tuliaibika sana. Yaani kama wasanii watu tunaimba mpaka tunasema mbona mnatoa watu, wakaanza kujikataa moja moja. Yaani kwamba ni toka akamwambia ndo show, yani historia yake katika maisha kwenye muziki kupiga show, afu kwa wasanii wengi kama wanne hivi, alafu watu hamna kutokea. Si waga wapi huko wameenda, si wamejichanganya kwenda fia Baba Levo, wazee watu wanamjua Baba Levo.
Vijijini jijini huko.
Yule baba fulani ni msanii yule Baba Levo yule wa wapi? Ah, yule anaishi Dar ni msanii, watu hawamjui.
Yeah. E bwana, wameposti hapa bwana Team Zari hapa video ambayo inaonyesha Zari akiwa na Muna Love na kuja na kusema kwamba halafu anatokea kima moja. Anasema eti Zari is living my life. Akafyonza. Wengine wanakesha kwa waganga na mimba za kutegesha. Anasema ila wapi, Zari ni mmoja tu, atabaki kuwa yeye mwenyewe.
Kwamba kuna mtu akina kwa hapo amewachamba watu wawili, akina Wema,
Maana hapo watatu.
Na Tanasha kiwemo.
Ya. Si ndio anasemaga Tanasha ametegesha mimba.
Ategesha mimba. Na wengine kwa waganga. Kwa sababu hii mimba hii
Kwamba Zari is living my life, Wema Sepetu, na wengine wanakesha kwa waganga.
Wema Sepetu, Hamisa Mobetto,
Alafu na wengine wanategesha mimba.
Tanasha Donna Oketch.
Lakini Zari atabaki ni mmoja tu.
Jamani, wanajikubali.
Ila timu Zari ndio wana wanasemaga aga hawayawezi ama mteti.
Yaani hawa ni timu kubwa sana hii. Timu kubwa, matajiri, sio unajua? Matajiri, alafu wenyewe wakiamua kuongea Kiingereza wanaongea Kiingereza. Page nzima pale wanasema, "He? Leo ni wao au nimeingia page nyingine?"
Huyu hapa akaja anaitwa Everine amekuja na kusema kwamba Mercedes Benz inauzwa dola 15,000. Range Rover inauzwa dola 60,000.
60.
Bentley inauzwa dola 180,000.
180,000.
Anasema bei tu iko nje, kwamba anasema kwamba bei tu iko nje tena siko sure, maybe ni more than hapo. Boss lady wa ukweli.
Kwa ukipiga hapo hala, mbona pesa nyingi sana?
Kwa maana yake hapo kuna Mercedes Benz iko hapo hivi, kuna Range Rover iko hapo hivi, kuna Bentley ziko hapo hivi. Anasema hizo ndo ziko nje. Tena siko sure kuhusiana na hizo bei nilizozitaja.
Okay. Kumbe ni hatari sana hizi. Kwamba na huenda tena zikawa ni zaidi ya hapo.
Ni zaidi hapo.
Haya bana.
Sasa kwamba wakajaribu na wao kununua hata mojawapo kwa pesa zao. Sijui za kupewa na madanga. Tuone kama wana hiyo jeuri. Anasema na kama wanasema ni urithi, wakatafute basi mabwana zao wasubiri wafe ili waweze kurithi, na sio kwenda kutegesha mimba kwa bwana ambaye tayari yuko na familia.
Jamani.
Ila jamaa.
Wanajikuta sio na kama wanataka kulisi na mabwana zao na wenyewe walisi, mabwana zao wafariki ili waweze kulisi, sio kutegesha mimba kwa Diamond Platnumz.
Sasa kwamba na wale wa kumuita Shaboko wapi? Mbona anakaa kwamba mbona anakaa nzuri tu, hana unene wowote wa kutisha.
Mbona yuko fresh ila
Ndo maana anasema mbona anakaa vizuri tu, hata hana unene wowote wa kutisha.
wa kutisha kwa sababu
Maana yake wanamlenga Juma Lokole.
kwa maana yake hapo wanaweza wanaongelea kwamba wamemwangalia Mna Love, wamemwangalia na Zari kwenye hiyo video, unaona kwamba mbona hata unene sasa, mbona hata Mna Love sasa anaonekana mnene, anakuwa mnene kuliko nani Zari the Boss Lady.
Mnalava amekuwa mnene. Huyu hapa akaja akasema kwamba she's not fat, yupo kawaida. Unasema kwamba Mama T ni mmoja tu dunia nzima.
Hakuna mwingine. Kwani watakuwa
Hivi timu Zari alipanga wapi?
so, amna mashabiki tu ambao walijikubali wenyewe kwamba Acha sisi tumshabikie Boss Lady. Kwa hiyo ni mashabiki tu ambao wanampenda kutoka moyoni, waliamua kumshabikia kwa nguvu zao zote. Ndo hao.
Huyu mwingine anasema kwamba mashetani tu hawa, kwamba mashetani tu hawana akili, wanapenda kujipa moyo, lakini Zari ni mmoja tu.
Hakuna mwingine.
Sema pia kwenye peji za unajua kuna zile peji ambazo unakuta labda ni timu fulani. Lakini ukienda kule unakuta timu Zari wako pale wanatoa matusi.
Wapo wengi.
Lakini kwenye peji zao kwa hata wale hawaji bwana.
Wale yani wanaogopa sana watakuja kuongea nini. Mara au waga wana block, kwenda unakuta akitoa comment anakuja anapigwa pini. Akasema ya haurudi tena, unaenda mazima tena, huyo hataonekana.
Siku nyingine uji unaenda mazima.
Kwa hiyo kinachobaki wanakuwa wanabaki kuwa wanapitia comment, wanapitia post, wanakuwa wanaangalia comment ya hawajamtukana sana. Kwa hiyo akikuta kichamba labda kinamtukana Hamisa kikamkera, anatukana na yeye anajibu. Hapo anapita zake hivi. Kwa sababu huko unaona timu nyingi sana.
Anasema kwamba Zari is beautiful jamani, kwa sababu kwamba wivu baby. Umeingia sawa kwamba Zari mama mwenye mihela yake bwana, tumuache tu. Kwa sababu kwamba alafu kale ka story ka Zanzibar hukumalizia bwana. Zari Nation aliyoacha ni hewani.
Waliwacha hewani.
Huyu mwingine anasema kwamba hakuna mwingine ni huyu tu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hivi gang dying for fame wamepoteleaga wapi jamani?
Ndio kina Hamisa.
Eti ile timu tena lile gang la watu ambao wako tayari kufa kwa ajili ya ustaa wameshaga wapi?
Kwa maarufu.
Kwa sasa kwamba baba lao yuko Tanzania, mama lao yuko South Africa. Zari ni kiboko ya mtu anayevaa wigi moja mpaka linanuka. Mange Kimambi.
Nani Mange Kimambi. Mange Kimambi na ile wigi lake lile lisha nakwambia ile anashoneaga na watu shaga mzoea kama nywele zake, kwa hiyo hawezi akabadilisha. Kwa hiyo maana yake Marekani unajua ni nywele zake. Kwa hiyo kama unajua ni wigi fresh.
Mwingine sasa kwamba Zari ni mmoja tu. Mwingine sasa kwamba niko naangalia hicho kisusu najiuliza ni vigodoro au OG.
Cha nani? Cha Mna au cha Zari?
Kisusu sijui cha Zari sijui cha Muna.
Ndio cha Mna au cha Zari, wewe Zari na huo Msambwanda.
Kisusu ndo wowo. Ndo nitoka kisusu.
Waswahili unajua Kiswahili kipana sana. Kiswahili cha Unguja hicho labda. Kwa Zari kwa vizuri bana. Kwa hapo anaonyeshea uwezo alionao kwamba nina ndinga ndio hizi hapa zangu hizi.
Zari kwa vizuri.
Hapo ndo kwangu. Karibu sana. Jisikie nyumbani.
Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema ako South, kwamba ako South, kwamba okay, so dada Muna Love pia yuko South. Yeah, nenda kule.
Mara moja moja sio mbaya.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.